Ukisoma kwenye mitandao ya Yeriko baada ya Chaumma kumtangaza mgombea urais Salum Mwalimu, hata kabla ya kumtangaza picha zilikuwa zinakuja kwamba huenda anasubiriwa kete ya kamanda Freeman Mbowe agombee urais. Baada ya kuondoka, nimekuona umeandika kwenye mitandao yako kwamba amebadilisha system ya kuzungumza kuhusiana na hilo. Wengi wanaamini kwamba amepima upepo, amegundua haiwezekani, amewatosa.
Ni waganga wa kienyeji ama ni manabii feki waliokuwa wanaweka hawa maneno? Wangetuuliza kwanza sisi, jamani, vipi huko? Lakini sasa sisi tunajua kinachoendelea. Kwa hiyo wala tulikuwa tunawaangalia tu, maana walikuwa wametengeneza maneno na matusi makubwa ya kushusha, lingetokea wanalolifikiri wao. Lakini pia hajagombea wala hajajiunga Chadema, wamebaki wamefumbata tu matusi mdomoni hivi, hawafikiri hichi cha kufanya.
Wanasema amekutana na Chadema wiki hii mara mbili, ndo akamshawishi aachane na hiyo habari.
Vyovyote vile wanavyokaa wao, huwezi kuwazuia watu wasiongee. Hii nchi na watu wanajua kuongea. Hii nchi kaka, wanaweza akakusema mpaka ukafa. Yaani wanakusema mpaka unanyauka kabisa hii. Mimi nimetukana kwa mwaka kama na kitu tangu mwezi wa 10, ile mwezi wa 10 mpaka sasa ninavyozungumza mwezi wa 8 huu, maana kama miezi 10 hivi. Miezi 10 hivi nimetukanwa. Brother, hakuna watu wanaojua kutukana kama Watanzania hawa. Yaani Watanzania wanatukana mpaka unauliza, alafu kimuuliza unajua, anasema na mimi nimesikia tu, hana taarifa. Anasema na mimi nimesikia tu. Sasa hii huyo mlamba asali, mlamba asali, mwambie hebu tusaidie hii asali nani kalambaje? Anasema na mimi nimesikia tu. Sasa umesikia tu alafu Kwa hiyo nchi ni ajabu sana hii. Lakini ndio hivyo, hawa ndio Waswahili tunatakiwa tuende nao. Kwa hiyo hakuna namna, lazima hao uende nao.
Unaidai nini Chadema ukifikiria harakati zako ulizozifanya Chadema, mambo uliyoyafanya ndani ya Chadema, ukiulizwa sasa hivi, hem tuambie nguvu yako Chadema uliiweka kwenye staili gani?
Naweza kusema siidai ila mimi ndio inanidai kwa sababu imenipa heshima, imenijenga hapa nilipo. Yeyote aliyemfahamu Yeriko amemfahamu kupitia Chadema. Kwa hiyo hiki ni chama changu na kitabaki kuwa chama changu. Hata leo na kesho kile chama tutakuja tutakichukua. Siku Lissu akiondoka tu chama tutarudi, tutakiendesha. Tatizo ni Lissu pale, sio mtu mwingine.
Nyinyi mmeondoa,
Amekivuruga vuruga chama, yani amevuruga vuruga kipeka, kakigeuza kuwa cha kiharakati.
ngoja kwanza. Unazungumza kama wewe au kama walioenda Chaumma wote kwamba siku ikitokea kama wewe Lissu akiondoka Chadema unarudi?
Mimi nazungumza, sinazungumza mimi. Akiondoka Chadema tutakwenda kukijenga chama upya. Chadema na Chaumma ni kitu hiki kimoja ndugu yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Ni kitu hiki kimoja. Waliokuwa Chadema wote ndio hawa, tumegawanyika tu kidogo tu na tofauti zetu ni ndogo tu. Tunakubaliana kwenye mambo yote yaliyopo Chadema. Kasoro moja tu la kuzuia uchaguzi, tunaona ni utapeli mkubwa, hauwezekaniki. Utazuiaje uchaguzi? Kwa hiyo yote kuanzia sijui no reform no election tunakubaliana nayo, sijui nini na nini tunakubaliana. Yaani yote tunayoona Chadema tunakubaliana nayo. Kasoro moja tu linaitwa utapeli wa kuzuia uchaguzi. Na utapeli umeletwa pale na mtu mmoja tu. Ndio ile watukubali. Tunaambia wacha malizane nalo kwanza, si atatukuta huko mbele. Na kwa sababu katika nchi yetu hakuna sheria ya kuunganisha vyama, tunaamini kwamba baada ya haya tutakwenda, kuna kimoja itabidi kidrop, kingine kibebe watu wake. Kwa hiyo sisi tunaendeleza siasa na tumefanya kwa sababu tunayo sababu ya kuhakikisha demokrasia katika nchi hii inaendelea kuwepo. Tunayo sababu ya kuhakikisha vyama vya upinzani vinaendelea kuwepo. Ni hatari sana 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 tukiruhusu Chadema ife halafu kisiwepo chama kingine cha kusaidia demokrasia, kusaidia vyama vya siasa viwepo. Leo Chadema ikifa, hata nyinyi waandishi wa habari hamtaweza kufika hapa. I'm telling the truth, hamtaweza kufika hapa. Nyinyi mnakumbuka miaka kuanzia mwaka 2016 mpaka 2021 mapito tuliyopita, ambapo vyama vya siasa vya upinzani vilikuwa vimeondolewa kufanya kazi yake. Mnafahamu mateso tuliyopitia. Mimi nimetekwa zaidi ya mara 4. Nimekuwa na kesi 8 mahakamani. Nimefungwa kesi moja. Yani kwa miaka 7 mimi sijawahi kukaa hapa nyumbani wiki moja nimetulia. Kila wiki nilikuwa nahudhuria mahakamani, naingia mlango huu natokea mlango huu, naingia mlango huu natokea mlango huu. Kwa sababu ya nini? Siasa za upinzani zilikufa. Tuliruhusu tu katika masuala ya kijinga kijinga, tukaruhusu vyama vya siasa vikafa. Tumekuja kufufua vyama vya siasa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Baada ya yale maridhiano ndio siasa tukaanza kufufua, ndio watu wameanza kupumua, wanazungumza. Huyu unavyoona wanazungumza kina Mpina, kina Gwajima, kina nani, hiyo ndio siasa, takiwa wazungumze nchi ipumue. Ukiona kina Mange Kimambi kule wanaongea, ndio nchi inatakiwa ipumue. Akina Polepole wanaongea, nchi inatakiwa ipumue. Isipozungumza nchi inapasuka. Hawa watu wanatembea na vinyongo kwenye miili yako, lazima wazungumze. Unapoona sisi tunahama, tunaondoka Chadema, maana tunatakiwa tupumue.
Tutapasuka brother, tupumue kwanza. Hata Chadema yenyewe itapasuka. Kwa hiyo tumetoka kwanza tupumue, tupo huku saizi tunakula ubwabwa, wali, nazi, kitenisi, maisha yanaendelea.
Mmetangaza mgombea urais Salum Mwalimu. Wengi hawakutegemea kuona mnapata mgombea urais wa aina hiyo, pamoja na kwamba ana historia kubwa, alikuwa mgombea mwenza 2020, kwa hiyo maana yake anaijua nchi, lakini watu wameichukulia ni kama kichekesho kwamba Salum Mwalimu anagombea urais, ni kama anakwenda kuhalalisha tu uchaguzi.
Mtu anayeweza kujenga hoja kwamba kumweka Salum Mwalimu kama kichekesho ni mtu asiyeitakia mema nchi hii. Ni mtu asiyeitakia mema Chadema. Yaani huyo mtu haitakii mema Chadema. Nielewe? Huyo mtu haitakii mema Chadema.
Kivipi?
Chadema hii ilimwamini Salum Mwalimu akawa mgombea mwenza. Yaani mgombea mwenza maana yake alikuwa kama alivyo leo Nchimbi, kama alivyo leo Mheshimiwa Mpango.
Maana mngeshinda angekuwa makamu wa rais.
Yes. Sasa huyo mtu anasemaje kwamba Salum Mwalimu ni kichekesho? Sisi Chadema tuliamini huyu ni presidential material, maana yake ni naibu rais. Unasemaje mtu hafai? Na sisi ndani ya Chauma tumeona huyu ndio presidential material. Tukaambia nenda kashike bendera. Uliishika kipindi kile kama msaidizi, sasa hizi kashike bendera kama mgombea urais. Sasa mtu anataka tuseme nini? Anataka tumfanye nini? Yaani wao pengine wanaojadili wangesema tungemchukua nani? Tungemchukua Nape aje agombee. Hiki chama hakijaazima mgombea. Hiki chama kimetoa mgombea ndani ya chama chake.
Una marafiki Chadema sasa hivi?
Wengi sana.
Kina nani?
Wengi sana, wengi sana, wengi.
Ambao mnazungumza, hata nikuuliza sasa hizi jana umezungumza nao
Tena wengi sana. Nimekwambia hivi wengi sana, wengi sana, wengi sana.
kama nani? Tuje
Hata Heche rafiki yangu kwa taarifa yako.
muongea na Heche mara mwisho lini?
Sasa Heche bahati mbaya zaidi unajua ukishakuwa kiongozi alafu itegemea na kaliba ulionayo, hatuna mawasiliano yale ya karibu kwa sasa hivi, lakini ni rafiki yangu wa siku nyingi. Ni rafiki yangu, viongozi wengine, maafisa, wenye viti, wakanda ni marafiki zangu sana. Mnyika ni rafiki yangu ndio kupita maelezo. Yes.
Mnazungumza.
Vizuri sana. Na tena mengi niliyokuwa naandika kwenye mitandao nilikuwa naanza kwanza kumshauri yeye. Naanza kumshauri kwanza yeye.
Baada ya kuondoka hivi karibuni nimezungumza na kiongozi wote wa Chadema.
Hapana, nimezungumza na makamanda wenzangu tu, marafiki. Kwa maana ya viongozi bado sijazungumza nao. Nitawatafuta, wacha kwanza wapumue kwanza. Ile press ilikuwa ngumu. Tumegonga kwenye utosi. Lazima kidogo inawachanganya.
Watu tunamalizia mazungumzo. Unaona nguvu kiasi gani ya Chauma kufanikiwa kwenye uchaguzi huu? Mchakato umeanza leo, watu wameanza kuchukua fomu. Unaiona nguvu ya Chauma? Ndio kwanza mna miezi miwili, wewe ndio una siku kadhaa. Unaona kuna uwezekano unagombea pia ubunge Kigamboni hapa? Kuna uwezekano wa kutikisa, kwa sababu inaonekana ni kama uchaguzi ni wa upande mmoja hivi.
Moja ya jambo muhimu ambalo naliona kwenye uchaguzi huu, Watanzania adui yao ni CCM. Watanzania hao nao waona hawa, adui yao ni Chama cha Mapinduzi. Watanzania hawapendi vyama, hilo lielewe. Watanzania hawapendi vyama, Watanzania hawapendi itikadi, Watanzania hawapendi sera, Watanzania hawapendi mavazi ya chama wala sijui sare ya kitu chochote. Watanzania wana jambo lao ambalo wanataka mtu anayeongea lugha yao, lugha ya matatizo yao. Adui yao mkubwa ni Chama cha Mapinduzi. Mtu anayeongea lugha ambayo inaikwaza CCM, inaikwaza serikali, ndio rafiki wa Watanzania. Ninazungumza haya nikiwa na mfano dhahiri kabisa. Luhaga Mpina akiwa mwana CCM, akiwa anakwaruzana na CCM, Watanzania waliungana naye. Luhaga Mpina akatembea na kijiji. Sio, hakuwa na itikadi nyingine wala hakuwa pengine na sera. Anazungumza lugha inayofanana na wanayoitaka Watanzania. Askofu Gwajima katikati akiwa CCM anakwaruzana na CCM, Watanzania wamekaa naye. Watanzania wakafunga mpaka njia, yani Watanzania wakawa wengi kuliko hata Chadema inayohubiri sera na nini na nini. Mange Kimambi wanamfuata Watanzania kwa sababu ya lugha na nini? Unafikiri yule ni mwana CCM, ni mwana CCM pure, lakini ni kwa sababu anaongea lugha inayofanana na ya Watanzania, wanamuunga mkono. The same business woman Maria Sarungi, wanafanana.
Business woman.
Yes, hilo tutalijadili siku nyingine. Kwa nini ni business woman? Nitakueleza siku nyingine. Kuna biashara nzuri sana ya harakati hapa Afrika. Kuna biashara nzuri sana ya harakati. Lot of mamilioni watu wanayavuna kwenye harakati. Hizi harakati.
Nazungumza nikiwa na ushuhuda kwa sababu mimi ni sehemu ya wanaharakati, ninafahamu kinachoendelea. Lakini layman anaweza sijue kwamba wanalipwaje, wanapewaje. Lot of mamilioni ya wajomba huko mengi sana. Kwa hiyo nafahamu, kwa maana sasa business woman.
Sawa.
Yes. Sasa kama ombwe la Chadema, yani tunaposema ombwe, ile nafasi ya Chadema kuzungumzia ya Watanzania imetoweka. Actually chama chochote kitakachozungumza lugha inayofanana na Chadema, lugha ambayo Watanzania wanaipenda, watakiunga mkono. Haya matusi unaona ya wiki wiki mbili tatu yataisha, uchaguzi si kesho tu yataisha, hao hawezi kutukana tena, watabaki tu hivi. Mwenye kisu kikali ndio atakuwa anatembea anazungumza nao. Unapozungumza mwenye kisu kikali, maana yake ni yule ambaye amefanikiwa kucapture na akafanikiwa kuwa na capital ya kujiendesha kama chama cha siasa. Vyama vya siasa kwa leo huwezi kuviendesha bila ruzuku. I'm telling the truth. Itafute Chadema leo. Ina wiki ina miezi miwili tu imekosa ruzuku. Watumishi pale makao makuu hawajalipwa tangu mwezi wa 6.
Na michango inaendelea.
Itoke wapi? Kamuulize Lema katokomea na akaunti ya Tone Tone kule. Yuko na mkewe huko Canada. Huko azihivi huko. Huko lugha gonga na huko. Kaka lete password. Ana tweet tu anapotea. We know everything. Tunafahamu kila kitu. Sema mengine tunaamua tu kuwaachia tu.
Hakuna chama bila ruzuku.
Huwezi kuendesha. Vyama vya siasa resources yao kubwa, cha kwanza ni ruzuku. Cha pili ni michango ya wahisani. Cha tatu ni michango ya wanachama kadi. Sasa vyama vya siasa ambavyo vina nguvu ya ushawishi, mtu anaweza akalipia kadi. Kadi unalipia shilingi, mfano Chadema, nitatumia mfano Chadema, chama changu cha zamani. Mchango wa kadi ni 2500. Nenda sasa hivi tangu 2023 tulipoanza Chadema Digital mpaka sasa tunapozungumza sasa hivi utakuta pengine wameandikisha watu pengine milioni 5. Tena milioni 5 naweka average, lakini haijafika hiyo sababu database naijua. Milioni 5. Milioni 5 kwa tangu 2023 mpaka sasa hivi unafahamu kwamba wameingiza kiasi gani? Au walioandikishwa, waliolipa wanachama ni wangapi? Kwa hiyo ruzuku nani ile michango imekuwa dropped kabisa, yani kabisa hawezi kupata kiwango ambacho kinastahiki. Kwa hiyo ili uweze kujiendesha unategemea eneo lingine ni misaada ya wahisani. Sheria ya vyama vya siasa iliyoletwa na hayati Magufuli ilikuja kudhibiti eneo hilo, kwamba hakuna msaada kutoka nje utakaoingia bila serikali kuudhibiti kwanza, kwamba mnatoa, mnapewa nyinyi Chadema mnapewa hii pengine milioni 500, mnataka mfanyie nini? Ueleze matumizi yake. Ueleze matumizi yake. Na hii wamefanya kwa sababu dunia leo zimebadilika. Mnaweza mkawapa hela kumbe watu wanaenda kuanzisha uasi. Mnaweza mkawapa hela kumbe watu wanaenda kufanya mambo mengine huko. Na kwa mujibu wa sheria zetu wamezuia vyama vya siasa kutengeneza mifumo yenye muundo wa kwenda kufanya uasi. Kwa hiyo maana yake Magufuli alikuja akaleta sheria. Tuliipinga kwa nguvu kweli, lakini werevu ndani ya nchi wakaipitisha. Lakini mwisho wa siku ina athari zake. Ina athari zake kubwa. Sasa kama misaada inayopita nje, inayotoka nje inadhibitiwa katika mtindo huu kwamba lazima ipite kwenye cheni maalumu, msajili wa vyama vya siasa ndio anatakiwa ajue Chadema imepokea kiasi fulani kwa kazi moja mbili, kama ni mafunzo ya sijui ya demokrasia hivi, mafunzo sijui ya uongozi hivi, lazima hiyo itumike inavyotakiwa. Manake hamwezi kupata, yani mtu anayetoa nje hela huku ije hapa hawezi kutoa katika utaratibu huo. Ndio maana labda kwa watu wengi hawajui. Unafahamu kwamba kulikuwa kuna zuio la baadhi ya viongozi wa vyama wa Chadema walikuwa wanakamatwa kila wakitaka kusafiri.
Yeah, kwa tunaona.
Yes, ilikuwa ni sehemu hiyo ya udhibiti wa tunaita financial, wanadhibiti wanaamini, unajua kulikuwa kuna assumption, wanaamini kwamba mtu akienda nje akirudi anarudi na dolari, ila zinapita mipakani kwenye mabegi huko zinakuja zinaendesha nani. Sasa wakawa wanajaribu kuwadhibiti, japokuwa hawakuwa na uhakika wa hilo jambo, wakawa wanawazuia. Sasa eneo pekee linalobaki ambalo lina uhakika wa 100% ni ruzuku. Chadema ilikuwa inapokea ruzuku ya shilingi milioni 107. Ruzuku hii watu waelewe inapatikanaje. Ruzuku inapatikana kwa kuchukua jumla ya kura zote, asilimia ya jumla ya kura zote za urais kwa ujumla, uchaguzi uliopita.
Za uchaguzi uliopita.
Sio za ubunge, wala hawaangalii kwamba amepata wabunge wangapi. Ni ile jumla ya kura zote wanachukua asilimia. Ukivuka 5% una deserve kupata ruzuku.
Chadema ilivuka, ilifuata karibu asilimia 10 na 17, 10 na kitu hivi. Ikaweza kupata ruzuku hiyo ya milioni 107 ikiwa na mbunge mmoja. ACT ikapata ruzuku ya shilingi milioni 92. Ukiangalia ACT na wabunge zaidi ya 10 walikuwa wapo, kuanzia Wazanzibar wale na nini, zaidi ya 10. Ndio unaweza kuona tofauti yake. Na ndio maana sisi tuliokuwa tunalinda taasisi, ya Chadema tulishinikiza sana chama kiende kwenye uchaguzi ili kiendelee kuwa kinaweza kujiendesha kwa kupata ruzuku. Lakini hawa wanaharakati uchwara ambao hawajui hata chama kinaendeshaje, wao wanakiona kwa ng'ambo ile, wakajua chama kinaendesha kwa sababu kuna michango ya watu huko. Lakini saa hizi ulizeni walioahidi watatoa hela kuendeshea chama, wale diaspora wametoa shilingi ngapi mpaka sasa hivi Chadema? Kwa hiyo tulikuwa tuna dhana nzuri kwamba chama hiki kiende kwenye uchaguzi huku kinapigania agenda ya no reform no election, lakini kishiriki uchaguzi kitajitengenezea mzizi mzuri wa kuongeza kipato chake kwa maana ya ruzuku ili kiweze kujiendesha, kwa sababu no reform no election haihusiani na uchaguzi huu tu, ni endelevu. Lazima pengine inaweza kuchukua hata miaka 5, 10, 15 mnapigania, kwa sababu no reform ni mabadiliko. Mabadiliko mnayopigania, kuna katiba, kuna nini, kuna vitu vingi, hamwezi kuvipata kwa siku moja vyote hivyo. Kwa hiyo wenzetu sasa, labda uchaguzi ulikwama kwamba mtu anaamua tu hivi. Kwa hiyo hiyo ndio dhana halisi ambayo tulikuwa tunajaribu kuipambania, na tuliwaambia ili chama cha siasa, unapokuwa chama cha siasa katika nchi hizi kuna mambo mawili. Cha kwanza ulinde taasisi. Yaani mtu yeyote anayeendesha chama cha siasa, cha kwanza ni ulinzi wa taasisi. Na cha pili ni kuhakikisha agenda mnayoichukua inafikia malengo. Sasa wenzetu wamelinda agenda, taasisi wakaiacha.
Taasisi.
Ukiacha taasisi huwezi. Ndio maana mimi nazungumza nikiwa na jeuri kwamba Chadema imekufa. Ninamaanisha mtu hajui. Tukiwaambia Chadema imekufa tunamaanisha imekufa mzizi wake wa kukiendesha chama. CUF ilikufa kwa sababu ilikosa ruzuku. Ilikosa kila kitu, ukikosa ruzuku huwezi kusurvive. NCCR Mageuzi ilikufa kwa sababu ilikosa ruzuku. Na sio hilo tu, yani haya yakitokea huwa inaibuka migogoro, mnatundikana pale mahakamani. Ilifia CUF pale, NCCR ikafia pale pale. Leo Chadema imetundikwa pale, ruzuku hakuna. Halafu tena kuna mazuio ya kijinga kijinga, mnaambiwa mmepigwa pini, hamruhusiwi kushughulika shughuli za kisiasa wala kugusa mali za chama. Manake hata gari tu ya chama hutaki kuitumia gari ya chama uende pale mahakamani. Yes.
Umezungumza mali za chama, tumalize na hili. Ni kweli kwamba baadhi ya mali za chama ni mali binafsi za Freeman Mbowe?
Nina uhakika wa 100%. Hapana. Mali za chama ni mali za chama.
Kuna baadhi ya ofisi za mikoani tunaona Chaumma mnazichukua kama nyumba tu, kwamba mmemaliza kodi, mmeona pale Same, tunaomba nyumba yetu, mnabadilisha logo, mnaweka Chaumma.
Mbowe anahusikaje sasa kwenye nyumba za
Nyie ni wafuasi wake wengi mliondoka Chadema ni wafuasi wa Freeman Mbowe.
wanaochukua ni cha umma, Mbowe ni Chadema, anahusikaje na mali za chama za mikoa, nyumba?
Kwa hiyo hakuna mali ya Chadema ambayo ni mali ya Freeman Mbowe.
Hapana, tena hilo kwa 100%. Ndio maana mali za chama zote zipo chini ya wadhamini.
Jengo la makao makuu la chama sasa hivi mpya
Ni mali ya Chadema na lipo chini ya bodi ya wadhamini.
lilipatikanaje?
Lilipatikana kutokana na malimbikizo, makusanyo. Kumbuka baada ya uchaguzi 2020 Chadema ilisusia uchaguzi. Ilisusia uchaguzi ule, ikasusia na ruzuku iliyopatikana kupitia ule uchaguzi. Shilingi milioni 107 kutoka 2020 baada ya uchaguzi mpaka Januari 2023, miaka mitatu, ruzuku ilikuwa imekusanywa pale zaidi ya 2.8 billion, I think kitu kama hicho. 2.8 billion. Ikakatwa 1.5 billion, wakachukua lile jengo. Nyingine ikaingia kwenye operation ya kuamsha chama ambacho kilikuwa kimekufa kabisa msingi wake. Sasa inakuweje mali ya Mbowe? Inakuweje mali ya Mbowe? Jengo lililonunuliwa na chama, jengo lililonunuliwa na kamati kuu, jengo lililokabidhiwa kwa wadhamini, Mbowe anahusikaje?
Akaunti za mitandao ya kijamii mmechukua Chaumma
Kwa bahati nzuri, yes, bahati nzuri hili Mrema ameliweka vizuri sana.
za Chadema, kurasa wa YouTube, kurasa wa X.
John Mrema ameliweka vizuri sana. Amewaambia hivi vizuri sana kwamba shughulikeni na mtu mliyekuwa mmempa hizo akaunti, mkamlipeni hela zake. Kuna mtu anawadai pale ambaye alikuwa anakiziendesha zile akaunti na analipa kila kitu, analipa nani kule, wakamlipe, wasizunguke, wasitafute mchawi.
Wanadaiwa wale. Hawana hela hata kulipa nani. Na lile jengo tutalinunua lile. Brother, endelea kuwekeza hela.
Jengo
Lile jengo la makao makuu. Lile jengo la makao makuu kulihendo linahitaji hela. Yaani unaona hii gorofa hii? Hii gorofa tatu kuitunza hii uwe na mtaji mkubwa. Yaani uwe na hela. Yaani si kwamba pengine umejenga umemaliza afu umetulia hivi. Brother, tutakuokotea kampuni. Kulitunza tu hili jengo hili kila baada ya miezi mitatu angalau uwe na milioni 50 ambayo unaweza kulimaintain liendelee kuwepo.
Kama mna mpango wa kununua lile jengo.
Kaka, natunza tu hela pale. Ikitangaza tenda tu cha kwanza mimi nishafika nataka lile jengo. Nanunua afu nawapa Chaumma.
Unagombea ubunge Kigamboni, una lipi la kuambia wana Kigamboni?
Naam. Cha kwanza niwaambie, nimekuja kuleta jawabu la matatizo ya Wanakigamboni. Wanakigamboni wana tatizo kubwa sana huku la miundombinu ya barabara. Ni wilaya pekee ambayo barabara zaidi ya kilomita 300 za eneo hili la wilaya Kigamboni zimejengwa kilomita 70 tu, 70 90. Unaweza ukaona katika kiwango hicho. Eneo hili lina tatizo kubwa sana la miundombinu ya barabara. Gharama ya usafiri kutoka pale feri ulipotoka ukija Mbutu huko Kigamboni zaidi ya 1500 ya daradara. Ukishuka dege unachukua pikipiki 2500 unaingia pengine Kichangani, ambapo ukiunganisha na 1500 unakuwa zaidi ya elfu ngapi? 4000. Unatoka feri unafika hapa zaidi ya 4000. Mtu anayetoka hapa kwenda Kimbiji Pemba Mnazi ni zaidi ya 2000 na kitu ndio aweza akapata. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa sana la huduma ya usafiri, tuna tatizo kubwa la huduma ya afya, tuna vituo vichache vya afya katika maeneo yetu, tuna tatizo kubwa la upungufu wa shule katika maeneo haya, tuna tatizo kubwa kabisa la huduma ya maji kwenye wilaya hii. Kwa hiyo nimekuja kuleta suluhu ya haya matatizo. Nimekuja kuleta jawabu. Maanake CCM wana majawabu, wana majibu. Mimi nimekuja na majawabu. Majibu ni ya kisiasa, majawabu ni ya kutatua kile kinachowasibu. Kwa hiyo ninakuja kwa ajili ya jambo hilo. Lakini all in all, tatizo kubwa kabisa huku Kigamboni ni nchi nyingine. Unaingia kwa hela, unatoka kwa hela. Hili tutaliondoka nalo. Tutaondoka nalo kwa kusimamia utaratibu wa kikatiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazuia watu kutawaliwa kwa kubaguliwa, inazuia watu kutawaliwa kwa kutengwa au kutawaliwa kwa kupangiwa kitu kingine ambacho si sehemu ya kikatiba. Hakuna daraja katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linalolipiwa. Kigamboni linalipiwa. Yaani kutoka Posta kwenda Masaki haulipi. Halafu masikini wa Kigamboni anayelima vitunguu, anayelima bamia huku, anayelima mahindi huku, anayelima viazi, anatakiwa kulipia ili afike Kariakoo. Tutaliondoa brother. Hilo tutakwenda mpaka The Hague. Tutaliondoa.
Yeriko, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana kutukaribisha Mbutu.
Asante. Karibuni sana Mbutu Block E.
Tunashukuru sana bana kwa muda wako.
Asante sana.
Mtazamaji wa EATV, tulikuwa tukizungumza na Yeriko Nyerere, mwandishi pia wa vitabu, ana tuzo kadhaa. Hivi ni tuzo ngapi?
Sita.
Tuzo 6 za uandishi wa vitabu.
Tuzo sita.
Sababu niliulizia pale nikasikia yule mwandishi wa vitabu basi nenda hivi, nikajua basi.
Ndio, ndio. Yes, yes. Na tuzo sita bwana.
Hongera sana pia. Tunakushukuru sana mtazamaji wa EATV, lakini pia msikilizaji wa East Africa Radio kwa mazungumzo hayo uliyoyasikiliza, na tunaamini pia umejifunza jambo na umesikia pia baadhi ya masuala ambayo mengine ulikuwa huyajui na umeyafahamu kupitia hapa. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu wakati mwema. Endelea kufuatilia East Africa Radio, East Africa TV, lakini pia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, lakini pia ukurasa wetu wa YouTube ambapo pia mahojiano haya yatakuwa moja kwa moja kutokea huko. Asante sana, mimi naitwa Exaudi Mtei, kwa heri.